Pia huko kote, mikoa yote, wilaya zote, TAKUKURU tuna ofisi. Fika, toa taarifa yako ya vitendo vya rushwa ili hatua zichukuliwe, kwa sababu watu wanabatiza rushwa majina mengi. Yeye anaita kuna rushwa ya shamba, kuna rushwa ya mazao, lakini Watanzania wamebatiza rushwa majina mengi sana. Nafikiri Miki unajua. Wanasema jiongeze, wanasema kianzio, kwa mfano yule mkono mtupu haulambwi.
Mkono mtupu haulambwi.
Watu wengine wanasema mmekuja wangapi, kwa maana wewe na fedha mfukoni.
Yes.
Unaona Watanzania walivyobadilisha majina, ni kurainisha tu jambo, wakati rushwa ni tatizo kubwa na rushwa ni haramu, imeharamishwa na katiba. Ndugu yangu Miki na wasikilizaji ambao wananisikiliza, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 ile ibara ya 9H pale inaeleza kuondoa dhuluma, rushwa na uonevu. Hii imeharamishwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vitabu vitakatifu wa Kristo na Waislamu nao nisikiliza, mara nyingi Ijumaa mnakwenda misikitini na Jumapili, Jumamosi kanisani. Biblia imeharamisha rushwa. Lakini wakati mwingine ni sisi wale wale wenye majina haya ya Faustin, Mikidadi, ndio ambao pia tunakutwa tena kwenye mtego wa rushwa. Hebu mimi niseme tu kwamba tuanze kusafisha nafsi zetu, tuanze kubadilika kuanzia kwenye nafsi, ndipo matendo yatakwenda kuhakikisha tunakwenda kuwatendea haki wananchi na watu tunaowapa huduma katika maeneo mbalimbali.